Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, karibu katika uchanganuzi wa siku ya leo ili nikufahamishe yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Madirisha, milango ya kuingia na kutoka katika bunge la kitaifa iliweza kufungwa ghafla. Nitakueleza kwa nini, ni kipi kilichangia milango kufungwa ya kuingia na kutoka katika bunge la kitaifa na hata madirisha. Kabla niendelee, naomba tu kwa heshima na unyenyekevu kwa wale ambao mnatazama na hauja subscribe, kama inakuandikia subscribe kumaanisha hauja subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kuna kengele kiko hapo kando. Naomba tu kwa heshima pia ukaweze kuguza hicho kengele ili kupata kanda pindi tu ninapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Naomba tu tena ukaweze kutupea a like katika kanda hii na ukaweze kutuma kanda hii kwa grupu moja ama mbili za mtandao wa WhatsApp, yani kushare, na unaweza kushare katika mtandao wa Facebook ili tuendelee kuinua na kujenga channel hii ya Omokenya TV, maana hii channel ni yako, hii channel ni yetu sisi wote pamoja. Karibu ili tuendelee na uchanganuzi wa siku ya leo. Sasa hakuna shughuli ambayo inaendelea sasa hivi katika bunge la kitaifa. Kwa sababu gani? Wabunge wote zaidi ya 300, lakini wale ambao wamechaguliwa kutoka maeneo yote, maeneo bunge wakilishi 290 wameelekea mashinani ili kuhakikisha wanafuata sheria kwa kutafuta maoni, kuwashirikisha wananchi katika mswada wa kupendekeza Rigathi Gachagua ambaye ni naibu rais kung'atuliwa mamlakani. Baada ya mswada wa kumng'atua mamlakani Gachagua kufikishwa katika bunge la kitaifa, wakasoma mashitaka, madai yale ambayo yanafanya Gachagua kuondolewa mamlakani. Sasa kulingana na katiba, wabunge wanaenda nyumbani sehemu zile ambazo wanawakilisha ili kutoa maoni ama kupokea maoni ya wananchi kuyapeleka katika bunge la kitaifa. Sasa shughuli ya vikao katika bunge la kitaifa zimesimamishwa na hakuna chochote kinaendelea, na ikabidi milango ifungwe kwa sababu hakuna mbunge anaingia ama hakuna mbunge anatoka. Sasa hivi hakuna chochote ambacho kinaendelea mpaka juma lijalo, wakati bunge hiyo itafunguliwa, wakati wa kuleta maoni yale ambayo wamekusanya kutoka sehemu mbalimbali. Lakini nataka kusema hivi, Kenya tumekuwa tukisikia kwamba hamna hela za kuleta maendeleo, inabidi tunaenda kukopa. Sasa wakati Gachagua imesemekana ang'atuliwe mamlakani, swali lajiuliza, je, pesa za wabunge kutumia kwenda mashinani, pesa za kuprint makaratasi ambayo yanaenda kutumika na wananchi kusema Gachagua aondolewe ama asiondolewe, hizi hela zilitoka wapi? Na tunaambiwa Kenya haina pesa ya kutosha. Kenya haina pesa ya kufanikisha maendeleo katika sehemu mbalimbali humu nchini. Lakini wakati kiongozi anang'atuliwa mamlakani, kwa sababu katiba inasema kuna sheria ambazo zinastahili kufuatwa, pesa zinapatikana za kufanya printing of papers where Kenyans are going to sign to agree or to oppose the removal of the Deputy President Rigathi Gachagua from his office. Sasa Kenya kuna pesa ama hakuna pesa? Kulingana na mtazamo wako, utaandika kwa comment hapa chini. Imbona tunachangamukia sana mambo ya kuandama watu, hatuchangamuki wakati tunafanikisha maendeleo ambayo yatasaidia wananchi, ambayo yataimarisha na kuinua uchumi, kwa sababu biashara zitanoga zaidi mashinani ikiwa tuko na barabara nzuri. Wakati mtu anatoka sehemu moja kuelekea nyingine, soko moja kuelekea soko lingine. Imbona wakati tunataka kuleta mabadiliko kiuchumi na kimaendeleo, pesa inasemekana hamuna pesa za kutosha, lakini shughuli ya kumung'atua kiongozi, hizo hela, hakuna kiongozi ambaye amesimama imara na kusema kwamba tungeendelea na mswada huu, lakini kwa sababu ya ukosefu wa pesa inakuwa ngumu kufanikisha. Hakuna yeyote yule ambaye amejitokeza wazi na kusema. Kumaanisha Kenya tunastahili kubadilisha mawazo yetu. Tujue kila Mkenya kwamba kila mtu anastahili kushughulikiwa vile inastahili. Kama ni maendeleo tupokee, kwa sababu Wakenya wanatoa tax. Kuna ushuru wanatozwa kila siku, haswa wale ambao wanafanya biashara. Na hii ushuru ifanye na kuleta maendeleo mashinani. Sioni kuna haja yoyote tu ya kusema hatuna hela za kutosha. Tulete maendeleo na tuinue uchumi, ukarabati wa barabara ufanyike katika sehemu zote humu nchini. Maana hili la kumng'atua mamlakani Gachagua limeshabikiwa kuliko maendeleo. Ni siku gani uliona kiongozi ama bunge inafungwa alafu mnaambiwa sasa wabunge wote elekea mashinani mlete maendeleo? Ni siku gani? Kenya is changing. Kenya is dynamic at the moment. It keeps on changing time to time. Na wajinga waliisha Kenya. Hata Rais Ruto nampenda kwa sababu wakati mmoja alisema hivyo. Kwa hivyo anajua hakuna mjinga ambaye yuko Kenya. Ikiwa mnajua kama viongozi watu wajinga waliisha, je, mbona mnaendelea kufanya yale ambayo ni kinyume na mahitaji ya wananchi? 2027 is almost, actually ni miaka miwili na miezi kadhaa imesalia ili tuende debeni kuwachagua viongozi. This time round mabadiliko yatashuhudiwa pakubwa ikilinganishwa na nyakati ambazo zimepita. Kufikia hapo ndipo nahitimisha uchanganuzi wa siku ya leo. Ladies and gentlemen, I'm requesting if you have not subscribed to our YouTube channel Omokenya TV, hit the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that you can always continue receiving all notifications by YouTube channel automatically the moment I upload any video clip, because you'll be notified on your phone that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember, I'm requesting you, I'm begging you, I'm not commanding you, just share this content to other WhatsApp groups and even on the Facebook platform so that we can continue building this channel of our Omokenya TV. Ladies and gentlemen, be blessed by our Supreme Being, all of the heaven. Let's meet in the next video. Bye bye for now.